Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku ameweza kuona bwana vitu ambavyo anavifanya Baba Levo, kwenda hospitalini kuchukua vipimo, matibabu kwa kila ambacho Baba Levo anadai alipigwa na Harmonize. Kwa hiyo Baba Levo hapa anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anaposti ushahidi wote ili hata atakapokwenda mahakamani basi awe na ushahidi. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba yuko hospitali ya Moi na amekwenda kuchukua vipimo. Sasa Mwijaku tunafahamu yeye yuko upande wa Harmonize, au sio? Na kitu ambacho anakifanya Baba Levo, Mwijaku anakiita ni utoto wa hali ya juu, yaani kwamba Mwijaku yeye anaona kama Harmonize hajapigwa akaumizwa, unajua zile, lakini process ambazo anazifanya ni za kutaka kumpiga pesa Harmonize. Umenipata vizuri? Kwa hiyo Mwijaku amekuja na kusema kwamba huo unaofanya ni utoto mzee baba. Akaja akasema kabisa kwa sasa kwamba mwanao ka left group huyu ndo maana unamsemaga na bosi wake. Yakaja akasema wewe ndio siku ya kupigwa utauawa kabisa, na hivi wewe ni mbishi. Yakaja akasema bado wewe kuvunjwa spinal cord Mwijaku. Yakaja akasema pia kwamba mchane huyo. Yakaja akasema chawa wa konde naye. Yakaja akasema kwamba ukikandwa wewe ungekubali. Yakaja akasema Mwijaku subiri tuwanyoshe mabwege nyie. Anasema kwamba mwenye makalio makubwa kama madem zenu. Anasema hapo Baba Levo anaendelea kukazia mpaka tujue panapovuja. Yakaja akasema Mwijaku tulia brother. Anasema kwamba mtu atengeneze namna ya kupiga pesa za mtu. Kwa sababu kwamba Mwijaku sio utoto tupu, anasema kwamba ni ushamba pia. Yakaja akasema Mwijaku tulia mdogo wetu, tutengeneze pesa. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku mambo ya kupenda sifa, mambo ya kupenda sifa tu. Harmonize, good job brother. Watu kama Baba Levo bila kupigwa hakuna adabu. Vunja komo hilo pumbavu zake. Kwa sababu kwamba Mwijaku ngoja siku ujae kwenye mfumo wa Mwambino, utavunjwa spinal cord walai. Wewe ona tu kwa wenzako ni utoto. Akaja akasema yani ndo maana na kukubariki sana Mwijaku. Kesi wago kesi kwamba eti kesi anafungua sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mwijaku utoto ukaufanya bosi wako mzee. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku mwili wake yani siku hizi umekuwa na busara hatari. Yakaja akasema pia kwamba kabisa Mwijaku anachokifanya Baba Levo ni utoto. Yakaja akasema kwamba wewe wako huoni unaoufanya Mwijaku. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku unataka afanye nini sasa? Bado na wewe subiri ushonwe siku yako ikifika, ndio tuone utakachokifanya. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku kwa kweli anachokifanya Baba Levo ni utoto. Kwa sababu kwamba na wewe ngoja Chibwa kwamba aja kupige mpaka akuvunje. Anasema kwamba bode lako la kuleft group hilo. Kwa sababu kwamba kabisa kaka, huyu jamaa sio mzima kichwani. Wana Kigoma walipigwa sana kipindi kile, kumpa huyu mtu udiwani. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haikumbukwe tu wewe kwenye kipindi cha Motown Sanya, hivi ni kweli umeitaga defender kisa mtoto wa kike kukutania ana mimba yako. Sasa leo mwenzio kapigwa kweli, unaanza kuleta upumbavu. Yakaja akasema kwamba Mwijaku kwamba kamseme na huyo msanii wako mkubwa kuwa moja wa omba omba, mbona anajikausha? Angelikuwa Diamond Platnumz naona wangeliongea mpaka dunia ingesimama. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu jamaa mwanaume gani anakuwa kama na utoto wa kiasi hiki, alafu una mke na watoto unakuwa hivyo kweli? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba pole sana ise Mwijaku, kwamba pole sana Mwijaku, haujui hapo mwenzako atakutana na pesa ya hatari yuko anaitafuta. Kwa sababu kwamba wewe naye kumbe unaonaga utoto wa wengine ndio ujue na sisi pia utoto wako tunauvumilia tu. Yakaja akasema sio utoto, huko ni kujizalilisha kabisa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba utoto ni kitu kizuri na ambacho hakiepukiki. Utoto ni maisha. Anasema utoto ni ajira, utoto ni unyama, utoto ni burudani, utoto ni kila siku. Mwingine pia akaja akasema sema umewazingua sana ise, kukandwa aibu ya kwanza, kwamba sema umezingua sana ise, okay. Kukandwa aibu ya kwanza, kutangaza umekandwa aibu ya pili, kwenda polisi aibu ya tatu, kubadili jina kutoka Kilandage hadi Harmonize aibu ya nne. Aise bro chawa, umetukosea sana. Akaja akasema pia kwamba target imekuwa anasema kwamba target imekuwa sijui ana gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ukikunjwa shati tu unavunjika mpaka mifupa kweli. Akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema pia kwamba kuvunjwa mifupa kubabeki Konde, kwamba akakuvunja mifupa kubabeki Konde Gang, like hapa. Kwa sababu kwamba uone hata aibu mwanaume mzima kulia eti umepigwa. Huyu akaja akasema lakini yupo sahihi, maana hawa wababa wabeba vyuma walishavimba misuli, ni shida, kwa hiyo lazima waonje sheria. Huyu akaja akasema kwani alikuvunja mifupa mzee? Huyu akaja akasema pia kwamba najaribu kujiuliza ufupi wa Harmonize na urefu wa Baba Levo, yani sipati picha ilikuwa alikupigaje au alikuwa anasubiri au ulikuwa unasubiri upigwe ili ulipwe? Maana kuna watu wanaishi mjini kwa njia hiyo. Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa au ni movie. Huyu akaja akasema akili kumkichwa soma nyakati, kwani nadhani hapiganage na watu wengine. Hiyo ni bahati kupigwa na mtu mwenye pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mwehu sana ise. Huyu akaja akasema na wewe ni mwehu kweli. Ndio maana Konde alikukanda. Mwanaume anakulaje chipsi? Kwamba mwanaume anakulaje chipsi za milioni?
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.